Ujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, hakikisha una subscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Taarifa ni nyingi kweli kweli, fukuto linaendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, lakini tuachane na hiyo. Si muda mfupi uliopita tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana na klabu ya Simba imepangiwa na nani kwenye mchezo wa playoff ambao watakipiga nao kabla ya kutinga ama mchezo utakaowapa nafasi ya kutinga hatua robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hii ni moja kati ya klabu ambazo nilikujuza hapo awali, ama zile klabu nilizokujuza hapo awali kwamba watacheza nao, na ni miamba kutoka Zambia. Na rasmi sasa Simba itakutana dhidi ya Red Arrows Football Club ya Zambia kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya kutaka kuona ni namna gani na taarifa muhimu ya kile ambacho kinakwenda kuchukua nafasi na kufahamu wapinzani wao wa kombe la shirikisho, ambako mara baada ya mchezo huu wa playoff ndipo watakapofahamu ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako watakutana na Red Arrows ya Zambia. Utachezwa mchezo wa kwanza tarehe 28 Novemba 2021 katika first leg itakayopigwa hapa Tanzania kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo utakaofuata utapigwa huko Zambia, Red Arrows Football Club dhidi ya Simba Disemba 5, 2021, ambako ratiba ya kombe la shirikisho ambako Simba wanakutana na Red Arrows ya Zambia. Hii ni moja ya timu ambazo pia zilikuwa kwenye ile poti 2, na kama unavyofahamu imechezeshwa rasmi na Simba wenyewe wameshafahamu mpinzani wao na tayari ratiba hiyo kwa ni Novemba, Disemba, mambo yanakwenda sawa. Mechi za playoff round ya kombe la shirikisho Afrika 2021-22, mechi ya kwanza ni Novemba 28, 2021, mechi ya marudiano ni Disemba 5, 2021. Washindi 16 hatua hii watafuzu hatua ya makundi moja kwa moja na hivyo kuweza kutengeneza hatua hiyo. Zanaco yenyewe kutoka Zambia itacheza dhidi ya Binga Football Club ya Mali. Simba itacheza dhidi ya Red Arrows ya Zambia na tarehe hiyo nilikutajia. TP Mazembe Englebert kutoka Congo itacheza dhidi ya Marumo Gallants ya South Africa, lakini ASEC Mimosas watacheza dhidi ya Giant Inter Club ya Angola, lakini club ya kutoka pale Mauritius itacheza dhidi ya Coton Sport Football Club ya hiyo ni moja kati ya club pia ambazo ziko kwenye hiyo ratiba. Lakini UG Gitament National kutoka Nigeria yenyewe itacheza na DC Motema Pembe ya Congo. AC Anton yenyewe watacheza dhidi ya Gor Mahia nchini Kenya, majirani zetu. APR ya Rwanda itacheza dhidi ya RS Berkane ya Morocco anaocheza Clatous Chota pamoja na Kisinda. Lakini Tusker Football Club kutoka Kenya wenyewe watacheza dhidi ya timu kutoka Tunisia, Accra Hearts Oka watacheza dhidi ya J Saoura kutoka Algeria. Rivers United waliotoa Young Africans kutoka pale Nigeria watacheza dhidi ya Al Masry kutoka Egypt ama Misri. Lakini Stadio Malini kutoka Mali wenyewe watacheza dhidi ya yule atakayetokea huko, kwa maana kwenye mechi zitakazofuata. Lakini Al Ittihad wenyewe watacheza dhidi ya Enyimba na AS Maniema Union watacheza dhidi ya Pyramids. Lakini Oliz watacheza na Orlando Pirates, Royal Leopards watacheza na J Kabali ya Algeria. Hizo ndo mechi zitakazopigwa kwa maana zile 32 na kupata 16 ama washindi 16 watakaotinga kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho, na hapo ndipo utakapofahamu je, Simba atafanikiwa kusonga mbele katika hatua nyingine. Simba wamepangwa kucheza na Red Arrows ya Zambia katika mchezo wa mtoano wa kombe la shirikisho Afrika ambako wataanzia ugenini, wataanzia nyumbani Novemba 28 na marudiano Disemba hiyo itakapopigwa moja kwa moja, na ndivyo ambavyo utaweza kufahamu Simba dhidi ya Red Arrows. Simba yapewa vibonde, unaweza ukasema hivyo, kombe la shirikisho barani Afrika, ama unaweza ukatumia lugha rahisi sana kuendelea kueleza hilo moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Na kwa kiasi kikubwa pia utakuwa tayari kuweza kufahamu na kujua yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Wakati huo Simba wakisema bye bye, na kwa kiasi kikubwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini Al Ahli Tripoli hawajapangwa katika ratiba hii, zinaweza kuwa habari njema kabisa hizi kwa Biashara United ama itakuwaje? Lakini vyovyote vile tunasubiri kuweza kuona. Simba anaanzia nyumbani kisha ataenda ugenini. Ratiba ndivyo inavyotujuza moja kwa moja, na Tutakujuza pia hapa kuhusiana na kitu gani mara baada ya kuambiwa bye bye Didi Gomes da Rosa. Wakati huo Simba wanaambiwa karibuni kwenye kombe la shirikisho, na hapo ndipo atakapofahamu kama watatinga hatua ya makundi, na huko ndiko watakapoenda kupambana kuna kama watatinga hatua robo finali, hatimaye nusu finali, hata finali pia wanaweza kudhibitisha umma wa Afrika nini ambacho kinakwenda kufanya ama kuchukua nafasi. Mashindano hayo ni mwezi Novemba tarehe 28, kwa hiyo atacheza cheza ligi kuu hapa na baadaye Disemba 5. Kila laheri Simba Sports Club kwenye kombe hilo. Na Red Arrows kwa takwimu kidogo kabla sijamaliza taarifa hii, kwa kuweza kuangalia rekodi zao, Red Arrows kutoka pale Zambia ambako ndiko anakotokea Clatous Chama, nini ambacho ni timu ya aina gani, lakini pia ni moja ya timu ambayo ina rekodi za aina gani. Juzi tu hapa imecheza na De Agosto, walitoka suluhu ya 0-0, ilikuwa ni 24 Oktoba, lakini mwisho wa siku pia wana michezo mingine mbalimbali ambayo watacheza nayo na hivyo kuweza kuona namna gani. Red Arrows ni klabu ya Zambia ambayo imeweza kubase pale Lusaka. Ni klabu ambayo pia imekuwa na maono tofauti tofauti kutoka Nkoloma Stadium, ndio uwanja wao wanaotumia uko pale Lusaka, lakini kwa kiasi kikubwa pia imekuwa ikisapotiwa sana na Zambian Air Force, kwa maana shirika la ndege la pale Zambia. Jina lake la utani inaitwa MN, na kwa kiasi kikubwa ni klabu ambazo zimekuwa Zambia kwa muda kidogo, na hivyo zimekuwa pia zikifuatiliwa na kupewa ukaribu zaidi wa kufanya vizuri na kwenye kombe la shirikisho. Inawezekana ikawa sio wazuri sana, hawajafanya vizuri sana, lakini sio wa kupuuziwa ama kuto kupewa ama kuwa makini. Simba wanahitaji kuwa makini zaidi na kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri pia na kutengeneza mazingira bora zaidi, kwa maana ya huko anakuelekea mara baada ya kutoka kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivyo kwa sasa hivi kinachotazamwa, wamekuwa ni waumini sana wa red white kama ilivyo kwa Simba, lakini sky blue pia ni moja ya rangi zao ambazo wamekuwa wakitumia moja kwa moja, pia unaweza ukaliona hilo. Lakini walicheza dhidi ya Nkana Devils, walifungwa, wamekuwa wakifungwa fungwa sana na timu za huko kwao kubwa. Wameshashinda dhidi ya Red Eagles mechi ambazo wamecheza katika msimu wa 21. De Agosto pia walitoka suluhu ama wanaweza kusema suluhu 0-0 kwenye mchuano wa kimataifa. Walicheza na De Agosto mara pili, walishinda goli 1-0, ndio wafanya kuwa hapa walipo. Lakini vyovyote vile pia wamekuwa na wachezaji wengi sana wazawa. Inawezekana kikosi kizima cha kwao ni wazawa, na hivyo huenda ikawa ni shughuli kweli kweli kwa Simba kuweza kuona namna gani ambavyo wanajipanga mapema, na kama unavyofahamu ni kwamba bado wanayo nyakati ama wanazo nyakati za kuhakikisha kwamba wanajipanga zaidi na kuona mambo yanavyoenda kuchukua nafasi. Wachezaji wao wengi ni wazawa, na hivyo wanataka kujipanga zaidi na kwa kiasi kikubwa ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri. Makombe ambayo wamechukua ni mwaka 2004 walifanikiwa kutoa kombe la Super Division, walitoa kombe mara moja, lakini kwenye msimamo ma head to head wanashika nafasi ya mpaka sasa hivi wako kwenye nafasi baada ya kumaliza Red Arrows, siwaoni kwenye msimamo hapa. Green Buffaloes, Zesco, Power Dynamos, Kabwe Warriors, Nkana, Green Eagles, Forest Rangers, Lusaka Diamonds. Lakini kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo iko chini mpaka sasa hivi kama unavyoitazama club kama ilivyo Simba na kwenye rank na mengine tofauti tofauti, kuangalia ule ukubwa na mengine mbalimbali ambayo yapo, na kwa kiasi kikubwa ni mioja kati ya timu ambazo sio kubwa sana, lakini inapaswa kupewa heshima inayostahili ili kuona ni nini ambacho unaweza ukatengeneza kwa upande wao. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Taarifa hizi zinaendelea kukufikia mbalimbali, rekodi tofauti tofauti za klabu ya Red Arrows kutoka Zambia zitaendelea kukufikia popote pale ulipo.